Salute. Mmesikia habari jamani? Mmesikia habari ya Felix Tshilombo? Tshilombo mwizi. Tunawaambiaga Tshilombo mwizi. Tshilombo si president. Tshilombo si president wa Kongo. Mwizi huyo. Ah, hey, trilioni ngapi? Mkuje sasa muongee tena. Babembe, mkuje muongee. Bafurero ya kutumba. Mkuje muongee. Mzungu hadanganywi. Mzungu hawezi kumdanganya. Yaani uchunguzi, tunachunguza. M23 tuko macho. Diplomasi hamtuwezi. Diplomasi hamtuwezi. Kwa masasi hamtuwezi. Vita ya chini hamtuwezi. Vita ya juu hamtuwezi. Sasa mnaweza nini? Kama mnashindwa diplomasi na vita ya chini na vita ya juu, mnaweza nini? Sasa Presida Tshilombo mwizi. Presida Tshilombo mwizi ameshikwa. Trilioni ngapi? Trilioni wapi? Ngapi? Mumeisikia. Trilioni na matilioni. Yaani pesa na pesa zimeshikwa kwa bank, wamemfungia bank familia yake yote. Sasa uchunguzi imeanza, wanachunguza waangalie kuna kitu inasemekana, kuna pesa zake zimeingia Swiss, zingine zimeenda wana hizo Katale, hizo nchi za Waarabu. Mnajua ziko na secret sana. Sasa niwaambie, watamtoa mshimo. Alikuwa anasema Kagame mwizi, Kagame anachukua pesa za Kongo, anachukua minero za Kongo, Kagame, Kagame. Yaani Kagame alikuwa ashakuwa Kagame. Kumbe mwenyewe mwizi. Tshisekedi mwizi mwenyewe. Salute Kagame. Unajua diplomasi. Wewe mzee Kagame, diplomasi unajua. Sasa wazungu. Tshisekedi mwizi. Na mimi nataka nishauri, niliwaambia presida wa Kongo aende afanye biashara. Akasema mimi mnakuja hapa na matusi mnanitukana. Sasa ndo huyo ameshikwa. Kitu ya pili. Hey, mnajua sasa uchunguzi imeanza. Huyo amekwisha. Kuna hadisi wanasemaga unamchimbia mtu shimo kaburi, hiyo kaburi wewe ndo naingia. Sasa Tshilombo amechimbia Kagame kaburi, sasa hiyo kaburi Tshisekedi ndo anaingia, Tshilombo ndo anaingia. Acha nishauri watu wa Nord Kivu na Sud Kivu, hawa Bembe, Bafurero, Barega, Bashi, Banyintu, hawa Wavira wanini, hawa mnasemaga mmechipuka, hamjatoka mahali, chimbukeni. Sasa tunawaambia, tunawapa ushauri, wekeni mikono juu, end kwa M23, enda twigwaneho iwaone juu diplomasi hamuiwezi na vita hamuwezi. Sasa ona mmepatikana sasa wezi. Mkuje sasa mtuambie, mfanye hizo live, mkuje mtuambie kama hao wazungu wamedanganya. Sasa na Katale inataka ilete vingine. Unajua Katare ni rafiki yetu wa Rwanda. Ni rafiki wa Rwanda. Nakuja ichimbuke. Eh? We Kongomani nyinyi.